Nearby to the fish.
Na kwa hivyo tunawakaribisha pale
So we welcome you everyone there In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Tusofunguliwe Biblia katika kitabu cha Mathayo
In the book of Matthew,
chapter 11 verse 28 and 29.
chapter number 11, Mstari wake wa 28 na 29.
Tusomewe kwa haraka.
We can be led for us.
Amen.
Mathayo 11 mstari wa 28.
Aha.
Maandiko yasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yes.
29. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
May the Lord bless his word.
Na neno la Bwana likabarikiwe.
The Bible has spoken to us.
Biblia imesema kwa wazi,
It is the word of God that come to me,
ni neno la Bwana ya kwamba njooni kwangu
you who are weary
nyinyi ambao mmechoka na nyinyi ambao mmelemewa,
and are burdened. And another translation,
na kila na maandiko mengine tofauti,
come to me who labors
wale ambao wamefanya kazi
and are heavily laden,
na wale ambao wamechoka, Na nitawapa pumziko.
and I will give you rest. There is an invitation here.
Kuna mwaliko hapa.
Jesus is inviting you that comes to me, those who are weary and are heavy laden.
Yesu anawaalika ya kwamba njooni kwangu nyinyi ambao mmelemewa na nyinyi ambao mmechoka.
Jesus is speaking to you ya kwamba atakupumzisha
Yesu anakunenea that he shall make you to rest
mizigo ambayo umebeba.
So that the burden that you are carrying.
Kwa hivyo jioni ya leo nazungumzia wewe ambao umechoka,
Today, this evening, I'm speaking to you that you are aware,
ambaye wewe mwenyewe umelemewa, wewe ambao unasumbuka na unashindwa utafanya namna gani.
that you are aware that you are disturbing yourself and you are not having anywhere to go.
Yesu anakukaribisha.
Jesus is inviting you.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am telling you, Jesus is inviting you here.
Ninakuambia Yesu anakualika.
The Bible says, take my yoke upon you.
The Bible says, chukua nira yangu juu yako, kuja kwangu, kwa sababu mimi ni mwepesi na ni nyooko, na utapata pumziko, utapata pumziko ndani yangu katika jina la Yesu.
Learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you find rest in me. You find rest in him. In the name of Jesus. Come to me.
Kuja kwangu.
Jesus is inviting you.
Yesu anakualika wewe ambaye umechoka na umeshindwa, umeshindwa, unateseka.
You who labor and you are heavily laden, you are weary, you are struggling. Jesus is speaking to you.
Yesu anakunenea, kuja kwangu na nitakupa pumziko, utapata pumziko kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Come to me and I will give you rest. You find rest for your soul in the name of Jesus. Maybe you are here, you are laboring and you are struggling.
Labda uko hapa unateseka, unateseka,
You don't know what you are supposed to do.
haujui kile utafanya.
I am coming to tell you, Jesus is the answer of your problem in the name of Jesus.
Nakuja kukuambia Yesu ndiyo jibu kwa shida zako katika jina la Yesu.
The Bible says, take my yoke upon you.
Biblia inasema chukua nira yangu juu yako,
Take my yoke upon you.
jiweke nira yangu, kimbilia kwangu.
Learn from me. Jesus is saying, take my yoke upon you.
Jesus anasema chukua nira yangu, kuja kwangu, kwa sababu nira yangu ni nyooko, na utapata pumziko katika jina la Yesu.
Learn from me. For I am gentle and humble of heart, and you find rest in the name of Jesus. Learn from him.
Kuja kwa Yesu.
Jesus is full of compassion.
Yesu ana huruma,
Jesus is full of compassion.
amejawa na huruma.
Jesus is full of anything that you need.
Yesu amejawa na chochote unahitaji, ndiposa anakuita.
That's why he's inviting you. You don't need to struggle in the name of Jesus.
Hautaji kuteseka katika jina la Yesu.
Before Jesus appeared in this world,
Kabla Yesu akuje,
it was prophesied by Prophet Isaiah that the child will be born, a son will be given, will be called a wonderful counselor,
ilikuwa imetangazwa na nabii Isaya ya kwamba mtoto atazaliwa, mtoto atapeanwa, ataitwa mshauri wa maajabu, Mungu mkuu, Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye ana amani.
mighty God, everlasting Father, Prince of Peace. When you receive him, he is a wonderful counselor.
Ukimpokea aniye ni Ni mshauri wa ajabu, ni mshauri wa ajabu, ni mshauri wa ajabu.
He is a wonderful counselor. He is a wonderful counselor. He will give you the guidance.
Atakupa mwelekeo, atakupa mwelekeo, atakuelekeza, ataamuru njia zako, atakuelekeza, atakuamuru baraka kwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
He will give you guidance. He will guide you. He will command your ways. He will bless you. He will command his blessings upon your life. In the name of Jesus. There is a voice here of the word of God.
Kuna sauti hapa ya neno la Bwana.
The Bible says in the book of Matthew chapter 11,
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28, njoo kwangu
28, "Come to me, you who are weary, you who are weary, and you are burdened."
wewe ambaye umechoka, wewe ambaye umechoka na maana umekuwa mizigo,
I don't know how you live, but I know there are people who are here.
sijui vile unavyoishi, lakini najua kuna watu walio hapa
They don't know about tomorrow.
hawajui juu ya kesho.
Even there are others who are living in a life of depression.
Hata kuna wengi wanakaa katika maisha ya mawazo,
Even others in a deep thought.
wanakaa katika mawazo ya ndani,
But there is a word of God this evening speaking unto you.
lakini kuna neno hapa inakuzungumzia, njoo kwangu
Come to me, you who are weary, and you who are burdened, and your soul will find rest
wewe ambaye umechoka, wewe ambaye umelemewa, na maisha yako na moyo wako utapata pumziko katika Yesu.
in Jesus. Dear ones, Jesus, He is a wonderful counselor.
Wapendwa, Yesu ni mshauri wa ajabu.
He is everlasting Father.
Yeye ni Mungu anayeishi,
The fathers of this world
Mungu ambaye ni baba wa hii dunia.
leave you after you have grown up,
Wakati ambapo umekomaa
but they leave you.
wanakuacha,
But I am talking about everlasting Father.
lakini nanena kuhusu Mungu ambaye anaishi.
The Bible says He is everlasting Father.
Yeye ni baba wa kudumu,
He is everlasting.
yeye ni Mungu wa kuishi.
Yeye ni Baba wa milele.
He is everlasting Father.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
He is a powerful God.
Yeye ni mfalme wa amani.
He is a Prince of Peace.
Yeye ni mshauri wa ajabu.
He is a wonderful counselor.
Wakati ambapo una mawazo mazito, atakushauri.
When you are in a depression, he shall counsel you.
He will give you guidance. He will show you the way.
Atakuelekeza, atakuonyesha njia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let me tell you, dear ones, I used to live here behind me in this house.
Wacha nikuambie mpendwa, niliishi kuwa hapa hapa nyuma yangu, hii nyumba hapa,
I lived here in 1998.
nilikaa hapa miaka ya 1998,
But I want to tell you, I was forced out
lakini nataka kuambia nilikuwa nimefukuzwa kwa sababu ya kukosa pesa ya kulipa.
because of house rent. Hata vitu yangu ikachukuliwa.
Even my things of church they were taken.
But I want to tell you, miaka 26 ambayo imepita, nimerudi mahali hapa kuzungumza.
Lakini nataka kuambia 26 years ago I have come here to tell you Jesus is able.
Yesu anaweza. Yesu ana nguvu.
Yes has power.
Yesu anainua.
He is able.
Haijalishi ni maisha gani unaishi, kwa sababu wakati ule nilipitia mateso mingi.
It doesn't matter. Because that time I live in a struggle life.
Today I have come to tell you that Jesus is well able to keep you till the end.
Ni leo. Leo kuja kuambia ya kwamba Yesu ya kwamba anaweza kukuweka mpaka mwisho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in the book of John chapter 1 verse 11
Yohana 1 mstari wa 11 mstari wa 12,
and verse 12, he came to his own.
alikuja juu yake,
He came to his own.
alikuja hapa.
Alikuja kwa walio wake, nao wakamkataa, na wale ambao walipokea wakamwamini, wakafanyika wana, walipewa uwezo wa kufanyika wana.
He came to because of his own, and they refused him. And those who received, they believed, they made to be children. They give the power to become the children.
He came to his own,
Alikuja juu ya wake,
but they received him not.
lakini wakampokea.
But those who believed him, they were given power to become his children.
Lakini wale walimkataa walikuja kupata nguvu, walipata wale ambao walimpokea kuwa watoto wake.
Na ukiwa mwana, maisha yako yanatulizwa kwa jina la Yesu.
When you become a children, your children is your life in the name of Jesus.
Umesikia vile Yesu alifanya Kapernaumu.
You are the how Jesus came in the Capernaum.
Pale Kapernaumu Yesu akaponya.
With that Capernaum, Jesus healed.
Mumesikia vile Yesu aliponya Bartimayo.
He healed Bartimaeus.
Mumesikia vile Elisha aliponya maji, maana katika Jericho ilikuwa imelaaniwa,
Elisha healed the water because Jericho was cursed.
ilikuwa inakuwa mapoza, lakini walipoambia mtumishi.
They were not bringing the floor.
Wa Mungu.
But when they brought the servant of God, the Bible says he prayed on that water.
Maandiko inasema akaombea yale maji, chumvi ikawekwa kwenye bakuli, ikamwagwa yale maji na maji yakabarikiwa.
He put in the pot, and the water was warm, and the water was blessed.
Akaambiwa ya kwamba hakuna wakati kutakuwa na mapoza.
It was there. There was no time there shall not be help.
Kwa hivyo jibu ni neno la Mungu,
So the answer is the word of God.
jibu ni sauti ya Mungu.
The answer is the voice of God.
Wewe ambaye umelemewa na wewe unasumbuka, nimekuja kukuambia Yesu anaweza.
You have been not able. You are struggling. I have come to tell you, Jesus is able.
Yesu anaweza.
Jesus is able.
Kwa jina la Yesu nataka tuombe pamoja.
In the name of Jesus. Want us to pray together.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Dear ones, I want to tell you,
Nataka kukuambia
Jesus is able.
Yesu anaweza.
He is able to keep you till the end.
Anaweza kukudumisha mpaka mwisho.
When you come to him, you will not be alone.
Wakati umekuja kwake, hautakuwa peke yake.
He will comfort you.
Atakulinda.
The Bible says, learn from me,
Biblia inasema ya kwamba njoo kwangu, kwa sababu mimi ni mnyenyekevu, mimi ni ninaweza, mimi ni nyooku, mimi ni mnyenyekevu wa moyo.
for I am humble, I am meek, I am gentle, I am humble of heart. When you come to Jesus,
Wakati unakuja kwa Yesu, atakuwa na wewe.
he will be with you. When you walk with him, he will transform your life, and your life will never be the same again.
Ukitembea na Yesu, atabadilisha maisha yako. Maisha yako hayatabaki vile.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I used to walk alone, and I was struggling alone.
Niliishi kuwa peke yangu, nilikuwa nateseka peke yangu, nilikuwa na mawazo mengi,
I was very much depressed. But when Jesus came to me
lakini wakati Yesu alikuja na akakuja kwangu na akaniokoa, maisha yangu yakabadilika,
and appeared to me and he saved me, my life was transformed. My life was transformed.
maisha yangu yalibadilika.
And therefore today, I have come to tell you, do not walk alone.
Na hivyo leo nakuja kukuambia usitembee peke yako, usitembee peke yako, usitembee peke yako.
Do not walk alone. Do not walk alone. Jesus is inviting you.
Yesu anakualika, Yesu anakualika.
Jesus is inviting you. If you believe in him, he will change your life.
Ukimwamini atabadilisha mawazo yako,
He will change the way you eat.
Amen.
atabadilisha vile ulivyo,
He will change the way you walk.
Yes.
atabadilisha vile unatembea,
He will change the way you talk.
Yes.
atabadilisha vile unanena, kwa sababu atakuelekeza, atakuonyesha vile ambavyo unafaa kufanya katika jina la Yesu.
Because he will guide you. He will show you what you are supposed to do. In the name of Jesus. May the Lord bless you, dear ones.
Mungu awabariki wapendwa.
I want we pray together.
Nataka tunaomba pamoja.
I am speaking to you, dear ones.
Nanena kwako wewe, uje karibu
Come, come closer so that we may pray with you.
na ili ya kwamba tukaombe pamoja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We shall continue with the praise and songs
Tutaendelea na neno la kusifu hata baada ya kuomba katika jina la Yesu.
after wonder. In the name of Jesus. God loves you people of Pondamali.
Mungu anawapenda watu wa Pondamali, na ndiposa
And that's why here we are the living testimony
sisi ni ushuhuda wa kuishi
of what God do in the life of his people.
ya vile ambavyo Mungu amefanya katika maisha ya watu wake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. If you believe him,
Kama ukimwamini
Amen.
Jesus, your life will never be the same again.
Yesu, maisha yako hayatabaki vile.
We are bringing to you the gospel of Jesus Christ, that he may change your life.
Tunanena kwako hii ujumbe wa Yesu ya kwamba akubadilishe, atabadilisha vile unakula.
He may change the way you eat. To those who are living in fear, I want to tell you, Jesus is here.
Wale ambao wanakaa na uoga, nataka kukuambia Yesu yu hapa, atabadilisha maisha.
He will change your life. To those who are in drunkenness, I want to tell you, there is springs of living water.
Wale ambao wanalewa, nataka kukuambia hii ujumbe wa maisha, ukionja maji haya, maisha maji ambayo yanaishi, itabadilisha maisha yako na utapata pumziko katika jina la Yesu.
If you taste this water, living waters, it will spring unto your soul, and you will find the rest of your soul. In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Tuinue mikono mbele za Bwana.
Let us raise our hand before the Lord.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kujeni tuombe pamoja.
Joe, we pray together.
Come, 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 tuombe pamoja kwa jina la Yesu.
Kama ni kujeni tuombe pamoja katika jina la Yesu.
Jesus is here.
Yesu yu hapa.
Pondamali for Jesus.
Pondamali ya Yesu.
Father God, in the name of Jesus, we are here in this field.
Mungu Baba, katika jina la Yesu, tuko hapa kwa uwanja huu.
Thank you for granting us this opportunity
Asante kwa sababu ya nafasi umetupa kusimama mahala hapa
to stand in this field and proclaim the good news of your kingdom.
kutangaza injili yako.
Father, thank you for during the days of Of our years of our pilgrimage,
Baba, ni asante Kwa sababu umbali wa maisha yetu
you have given us the chance to stand before these people and proclaim the good news of the kingdom.
umetupa nafasi hii kusimama mbele ya watu hawa na kutangaza neema yako.
May you stretch forth your hand of salvation and bring forth your people, Jehovah God, into a fold in the name of Jesus.
Sasa nyosha mkono wako ya wokovu na ulete mazao watu wako katika mazao katika jina la Yesu.
Father, we worship you.
Baba, tunakuabudu.
Bless this business, Jehovah God.
Bariki biashara hizi,
Bless the people, Lord.
bariki watu hawa,
Make special visitation to them in the name of Jesus.
watembelee Bwana katika jina la Yesu.
May you transform their lives.
Badilisha maisha yao,
Those who are living in sin, may you save them, Jehovah God.
wale ambao wanakaa kwa dhambi na uwaokoe Bwana,
Those who are not feeling well, I am speaking the word of healing upon their life in the name of Jesus.
wale ambao hawahisi poa, na nena neno lako Bwana katika maisha yao, in Jesus' name.
Kama ukitaka kuokoka,
If you want to receive Jesus as your personal savior,
kuja tuombe pamoja nawe in the name of Jesus.
come we pray together. Katika jina la Yesu.
I am talking to you, dear ones, you people of Pondamali.
Na nena kwako mpendwa, watu wa Pondamali,
Jesus is here.
Yesu yu hapa.
Those who are not feeling well,
Wale ambao hawahisi vizuri,
to them who are disabled,
wale ambao wanalemewa, njoo hapa.
come here. Jesus will set you free from the power of infirmity.
Yesu atakuweka huru. Kuna nguvu ya kufungwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are going to be set free, and your life will never be the same again.
Utaachiliwa na maisha yako hayatabaki vile.
To those who are living in the life of drunkenness
Wale ambao wanaisha kwa ulevi,
and struggling with drunkenness, they are trying to they are trying in other way, but they cannot.
wale ambao wanateseka na ulevi, wanajaribu kwa kila njia, lakini inakataa.
But I want to tell you today, Jesus is able to turn around your life in the name of Jesus.
Lakini nataka kuambia leo, Yesu anaweza kukubadilisha katika jina la Yesu.
This is a turning point.
Hii ni mahali ya kubadilishwa.
Jesus will change your life in the name of Jesus.
Yesu atakubadilisha katika jina la Yesu.
This is a turning point.
Hii ni mahali ya kubadilishwa.
Come and receive Jesus as your personal savior.
Kuja na upokee Yesu kama Bwana na Mwokozi, na maisha yako hayatabaki vile.
Now your life will never be the same again. The Bible says, take my yoke upon you, learn from me, for I am meek and gentle.
Maandiko yasema, chukua nira yangu juu yako, kuja kwangu, kwa sababu mimi ni mwepesi,
I am meek and humble in heart, and I will give you rest.
mimi ni mnyenyekevu, na nitakupa pumziko.
Come over, come over, I will pray with you.
Kuja, kuja niombe nawe, kuja niombe na wewe.
Come over in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Jesus is here.
Yesu yu hapa.
Thank you, Jehovah God.
Asante Yesu.
May you stretch forth your hand and bring forth your people.
Nyosha mkono wako na ulete watu wako.
May the work of salvation, the work of the cross, the cross of Jesus, be established, Lord, unto the life of these people.
Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba na ijulikane maisha ya watu hawa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Jehovah God.
Asante Yesu.
Father God, in the name of Jesus.
Yesu, katika jina la Yesu.
Tuinue mikono mbele za Bwana.
Let us raise our hand.
Na wewe ambaye ni mgonjwa, na wewe ukitaka kuokoka,
Na wewe mama umegonjeka, and you can lie, you want to receive Jesus,
kuja hapa tuombe na wewe.
come here, we pray together.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father God, in the name of Jesus.
Yesu, katika jina la Yesu.
Thank you for the wonderful time you have given us
Asante kwa sababu ya wakati ambao umetupa kuwa hapa Bwana.
to be here, Lord. We humble before you.
Tunanyenyekea mbele zako, tunakuabudu.
We worship you, God. There is none like you, the King of glory.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
You are a God who does great things upon the life of your people.
Wewe ni Mungu ambaye anafanya makubwa juu ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, thank you for providing us this wonderful time
Asante Yesu kwa sababu ya kutupa nafasi hii kuja hapa Bwana katika jina la Yesu.
to come before thee, God, in the name of Jesus. Father, Lord, to those who are sick, I am declaring healing
Wale ambao ni wagonjwa, natangaza uponyaji katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Receive the healing of God.
Pokeeni uponyaji.
The Bible says in the book of First Peter,
Kitabu cha Mwanzo wa Mwapito wa kwanza mstari wa 2 na 24,
chapter 2, verse 24, by his wounds we have been healed.
kupitia mijeledi tumepona.
Be healed in the name of Jesus.
Pokeeni uponyaji katika jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Gusa mahali ambapo wewe ni
Touch where is aching.
Kuna uponyaji ambao unapita pale kwa jina la Yesu.
There is healing. Katika jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Wewe ambaye umejaribu mambo mengi,
You have tried many things.
come and pray with you.
Come, njoo tuombe pamoja.
Even I am requesting this man,
Naomba huyu mtu
come over in the name of Jesus.
njoo hapa.
Amen.
Come and receive Jesus as your personal savior.
Njoo upokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wako.
And your life will never be the same again.
Maisha yako hayatabaki vile.
I am talking to you now.
Nanena kwako.
Jesus is able to save you.
Yesu yuko hapo kuponya.
He is able to deliver you from the spirit of drunkenness.
Yuko hapa kukomboa kutoka roho wa kunywa pombe.
In the name of Jesus, I am declaring now.
Katika jina la Yesu. Natangaza sasa.
Come over and receive Jesus as your personal savior.
Kuja sasa upokee Yesu kama Bwana na Mwokozi.
And your life will never be the same again.
Na maisha yako hayatabaki vile.
In the name of Jesus.
In the name of
Jesus is going to change your life.
Yesu atakubadilisha.
You'll be filled with the Holy Spirit.
Utajazwa na Roho.
You'll be drinking from the Holy Spirit.
Utakunywa Roho.
And your life will never be the same again.
Na maisha yako hayatabaki Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Just go to him. Just.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Ungetaka kuokoka, ungetaka kumkubali Yesu kama Bwana, umejaribu pombe, umeshindwa kutoka. Jesus is able to set you free.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Amen.
Unasema nini? Joe, come over. In the name of Jesus. Jesus is here.
Hallelujah.
Power of the Most High is here. Jesus is able to change you
Yesu anaweza kukubadilisha
and to transform your life.
na kubadilisha maisha yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I am speaking to you now.
Natangaza kwako.
Today is a turning point
Leo ni siku yako ya kubadilisha maisha yako.
of your life. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Savior.
Asante Mkombozi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you want to receive Jesus as your personal Savior?
Je, ungependa kupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako?
The blessed man of God, because nashukuru nyinyi wazito wa Yesu. Mnakuwa hapa kwa sababu yetu.
Yes.
Mungu anawabariki mkuu hapa.
Amen.
Sababu kama mnakuwa hapa
Now, you have heard the word of God.
Umesikia neno la Bwana.
You have heard the word of God.
kuna wazito.
The Bible says in the book of Matthew, chapter 28, verse chapter 11, verse 28.
Katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 29.
Come to me, you who are weary and burdened, and I will give you rest.
Njoo kwangu wewe ambaye umelemewa na umeshindwa, na nitakupa pumziko.
Take my yoke upon you.
Chukua nira yangu juu yako.
Learn from me, for I am gentle and humble of heart, and you will find rest for your soul.
Kimbilia kwangu, kwa sababu mimi ni mwepesi na mwenyenyekevu wa moyo, na utapokea pumziko la maisha, kwa sababu ni nyororo
For my yoke is light and my burden is easy.
Na pokea Yesu
Receive Jesus as your personal Savior.
Amen.
May the Lord change you.
Maisha yako yabadilishwe.
I am speaking to you.
Nanena kwako.
Navunja roho ya pombe
I destroy every spirit of drunkenness in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo ambapo shetani amekuweka kuanzia siku ya leo, nimetangaza kuachiliwa kwako kutoka katika kiu cha pombe kwa jina la Yesu.
Every bondage right now, I declare you'll be released from the drunkenness in the name of Jesus.
Ninatangaza ukombozi mkuu wa damu ya Yesu katika maishani mwako.
I declare free from the blood of Jesus in your life in the name of Jesus.
In the name of Jesus, I am setting you free from the burdens of darkness, from the burden of problems, from the burden of drunkenness.
Natangaza maisha yako from the burden, kutoka maisha ya kufungwa, kutoka kufungwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I am setting you free.
Kuachilia.
Free indeed. Free indeed. Free indeed. In Jesus' Thank you, Jehovah God.
In Jesus' name. Hallelujah.
Yes. The yoke of drunkenness,
Nira ya ulevi imevunjwa.
it is broken now.
Nashangaa Bwana kwa kuwa watu
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
From today forthwith, may the Lord transform your life.
Kuanzia leo kuendelea, Mungu abadilishe maisha yako.
May the Lord visit you in a special mighty way.
Mungu akutembelee
Amen.
katika njia ya kipekee.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
I declare and decree
Yes.
Natangaza sasa
you are freed now.
Free.
You are no longer in darkness.
Yes. In Jesus' name.
You are no longer
In Jesus' name.
hauko tena
in darkness.
In Jesus' name.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
You have been set free now.
katika jina la Yesu.
Yes.
You are free. In Jesus' name.
Free. In Jesus' name.
Thank you, God.
Amen.
Jesus.
Father, thank you.
Amen.
Asante Yesu,
You are a God.
wewe ni Mungu.
We thank you, Father.
Tunakushukuru Bwana,
Something new is happening to you.
jambo jipya linatendeka
And that's why you have come here.
na ndiposa unakuja.
Hallelujah.
You have not come here in vain.
Haujakuja hapa bure.
God is doing a new thing upon your life.
Mungu anatenda jambo juu ya maisha yako.
This is not a joke.
Hapa sio kucheza.
God is with you.
Mungu ako pamoja nawe.
And God is going to transform you.
Mungu atakuja kukutembelea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Jehovah God, for granting us this opportunity.
Asante Yesu kwa sababu ya nafasi hii,
Now, Father, for the glory and honor of your holy name,
kwa sababu ya sifa na utukufu Bwana.
may you bless these people of Pondamali.
Bariki watu wa Pondamali, badilisha maisha yao, maisha biashara zao katika jina la Yesu.
May you bless their lives. May you bless their business. In the name of Jesus. May your hand of salvation
Mkono wa wokovu na iwafikie katika jina la Yesu.
reach to them, Jehovah God. In the name of Jesus. Now we have planted a seed in this field.
Tumeweka mbegu katika panda hapa, itakuwa, itakolea,
And it is going to germinate. It is going to be a fruit. And God is going to do great things because there is fruits from this place.
na Mungu atatenda jambo kwa sababu kuna matunda mahala hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We thank you, Jehovah God.
Tunakushukuru Bwana,
We honor your holy name.
Amen.
tunakushukuru Bwana
Amen.
In the name of the Father,
Yes.
katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Come, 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 come.
Kuja shangilia Bwana kwa sababu ya wokovu.
Amen.
Hebu sema nyuma yangu. Sema nyuma yangu.
Repeat after me.
Jesus. Sema Yesu.
Yes.
Sema Yesu.
Yes.
Niokoe.
Tumeokoka na wazito na baraka kwa mali kwa boma hii. In the mighty name of Jesus. Nikipita.
Amen.
Amen.
May the Lord bless you.
Hallelujah.
Angalia huyu mzee aliye vizuri, anaishi na anakaa. Ongea na yeye in Jesus name. Thank you.
Amen.
Ongea na huyo kwa jina la Yesu. You are blessed. May the Lord bless you, dear one.
Na Mungu akawabariki.
Amen. Amen.
And may be with you.
Amen.
We are grateful to be here.
Hallelujah.
Let us give Jesus a mighty hand clap.
Amen.
A big applause
Tunasherehekea Bwana
Ah.
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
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 Evangelist, karibu.
Johana.
Amen.
Tumpigie Baba Askofu makofi mazuri.
Hallelujah.
Weka shangwe na vigelegele kwa Baba. In the name of Jesus. Bwana asifiwe. Tumelelewa vizuri na baba wetu, baba wa nguvu, baba ambaye ametulea kama mimi, amenilea tangia nikiwa Sunday school hadi sasa mimi ni mzazi wa watoto wawili na ninamtukuza Bwana. Kwa hivyo msione watu, unajua watu wanaweza anza kuulizana hii kanisa ilianza lini? Sio kanisa ya juzi, ni kanisa ya miaka mingi, kanisa ambayo ni ya baraka sana. Tunamwabudu Bwana, tunamuinua Baba bila mambo mengine. Kwa hivyo tunawakaribisha siku ya Jumapili kwa ibada zetu. Tunawakaribisha, tuko hapa tu karibu na vibanda za samaki. Utatupata pale. Tunawakaribisha katika jina la Yesu. Hatuna mambo mengine kwa ajili ya mvua, na tunaweza funga mkutano wetu kwa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haya, praise and worship team, karibuni sana. Tunapo Baba Askofu. Praise and worship team, Kings of Kigooco, karibuni sana, tukiangalia hali ya anga jinsi ambavyo inaendelea katika jina la Yesu. Barikiwe wote, tunawakaribisha wote kwa Kigooco.
Amen. Amen. Amen.
In the name of Jesus.
One.